Wananchi zaidi ya 3,000 wanaoishi katika kitongoji cha Kikonga, kijiji cha Kisanga, wilaya ya Kilosa, mkoani Morogoro, wapo mbioni kuondokana na changamoto ya kufuata huduma ya afya mbali kwa kilomita 14 baada ya kuanza ujenzi wa zahanati katika kitongoji chao. Mwenyekiti wa kitongoji hicho Christopher Petro amesema ujenzi wa zahanati hiyo umekuja baada ya wananchi kupata changamoto ya kupata huduma ya afya kwa kutembea zaidi ya kilomita 14 na kusababisha baadhi ya kina mama wajawazito kujifungulia njiani wakitafuta huduma ya afya.
Unafika pale unaumwa uchungu. Unaambiwa jamani, hapa mimi siwezi kukuzalisha, natakiwa uende Mikumi. Nikiangalia mimi hata mia mbovu sina. Naendaje huko Mikumi? Unapata shida mtu unakwenda leo unachukua pikipiki, unafika njiani mtu unazaa. Unazalia polini kama Mbegesera au Mfilisi au karibuni unakusema nafika Mikumi unazaa.
Juzi hapa nimewakuta jamaa tumewasaidia na pikipiki hapo, wana watoto njiani, wawili wamejifungua njiani. Ndio changamoto kubwa, hospitali iko mbali. Ndio maana sisi tumeamua kujenga zahanati hapa Kikonga, labda tutapata msaada zaidi.
Wananchi wengi wamekuwa wakijenga zahanati bila kutaarifu idara. Unakuta anakuita umeshafunga linta, wanaezeka. Sasa kuja kuisajili kuiletea huduma inachukua mwaka, miaka miwili. Lakini mkianza tu msingi mkatutaarifu, sisi tunasajili kwenye system ya wizara.
Lakini mie nitawachangia mifuko 64 ambayo mwenyekiti amesema, kwa bado mifuko 50. Kwa hiyo mifuko 50 na yenyewe itakuja simenti hapa. Kwa hiyo si ndugu zangu, tushirikiane tumalize zahanati hii.
Tuendelee.